Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Basi abarikiwe yule ambaye alipokea, kwa kuwa
Be blessed to those who received,
ulimwengu ni ya watu ambao hawakuwake distrait.
because the world is for people who are not distracted.
Nitaanza kwanza na kumshukuru Mungu
I am going to start with greetings to God and thanksgiving.
kwa kunipa tena uzima siku ya leo.
Forgive me life on this day.
Ninashukuru baraza ya kanisa kwa kunipa nafasi ya kuhudumia kanisa la Mungu leo.
I'm thankful for the church committee to give me this place.
Ninakushukuru tena wewe mtu ambao Mungu alikuleta ili uje upokee neno lake.
I'm thankful for you that God have brought here to hear his word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ninamshukuru tena Mungu kwa kuwa siku Mungu kila siku akikupa neno anaiandaa tayari.
And I'm thankful to God because every day when he gives us a word, he gives us the preparation.
Nilikuwa nikakaa chini pale ninasema Mungu asifiwe kwa kuwa tayari neno langu limeisha kuhubiriwa na waliopita mbele yangu.
I was sitting down and I was saying thanks to God because the word that I prepared already been preached.
Kwaya yote mbili iligusia neno langu la siku ya leo.
Both of the choir, they have touched part of my message.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Yale yanaendelea kunijenga tena.
It continued to build me, and I say God is faithful.
Ninasema Mungu ni mwaminifu. Kama vile ninazoea kusema,
As I normally said,
hakukuwake mazoea kwa kuhubiri.
there is no a habit of preaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hata unaweza kuwa na mahubiri 1000,
You might have even 1,000 preaching.
lakini unachanganyikiwa, unajiuliza nini ndio yale ambayo Mungu anapenda siku ya leo.
But sometimes you ask yourself, what does God need for this day?
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninasema ninamshukuru Mungu kwa kuwa
Praise the name of Jesus. And that's why I say I'm thankful to God because
yale ambao niliandaa na ndio yale ambao Mungu alipenda ikuwe leo.
what I have prepared, it's what God wanted to be preached today.
Na nakumbuka Jumapili moja ilipita niliwahi kuandaa mahubiri 3.
And I remember few Sundays I prepare up to 3 different teaching.
Ninaomba, ninaandaa hii.
And I pray and I prepare this.
Ninalamuka asubuhi, Mungu ananipatia wasiwasi, naandaa ingine.
And as I woke up in the morning, I prepare another one.
Na mwisho nikakuja kusimama na ya 3. Bwana Yesu asifiwe.
And at the end, I came up with the third one.
Lakini leo ilikuwa moja na ile moja Mungu alishaizungumzia.
But today I only have one, and God has manifested.
Bila kupoteza muda, muda wetu iko chache.
Without wasting any time,
Kama vile waimbaji walituimbia hapa,
just as the singer sing here,
wanatuambia tusiwe wasikilizaji peke yake ila tuwe watendaji.
they told us not to just be the listener, but to be the doer.
Siri ni moja ya maisha ya Ukristo.
The secret is one in the Christian life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndio maana kichwa ya neno langu la siku ya leo
That's why the theme of my message today
itakuwa zingatia ukweli.
will be to hold on to the truth.
Na ukweli sio lingine, ni neno la Mungu pekee.
And the truth is nothing else but the word of God.
Utakapozingatia ukweli katika maisha yako,
When you're holding on the truth in your life,
kila domene ya maisha yako
every domain in your life,
utakuwa na mafanikio.
you will have success.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio maana nilienda katika neno ambalo tutakaposoma leo.
And that's why I went to a message of which we are going to talk today.
Nitaomba msomaji atatufungulia kitabu ya Timotheo wa pili
And the reader, please open the book of 2 Timothy.
sura yake ya 3.
2 Timothy 3.
Wewe nyumbani utasoma mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini hapa tutasoma tu mstari wa 2 hadi wa 5.
Here we're going to read from 2 Timothy chapter 3, 2 to 5.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao neno hii inanipatia mimi na wewe angalisho.
And this word give me and you a warning.
Kama vile Ebeneza aliimba, tuko katika siku za mwisho, ni za hatari.
Just as Ebenezer sang, say we are on the last days.
Bwana Yesu asifiwe.
Be aware.
Karibu mwenye alishapata Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 2 hadi wa 5 tu.
2 Timothy.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 5 inasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hapa tunasoma kuhusu alama zake,
Here we're reading about the sign of
alama za siku ya mwisho
the end of days
ambao nyingi zake zinapatikana kwetu sisi wa Kristo.
that most will be found into us Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hapa ilikuwa barua ambao Mtume Paulo aliandikia Timotheo,
This was a letter that Apostle Paul wrote to Timothy, and he told them, be aware.
akamwambia angalisho. Siku ya leo ni angalisho kwetu sisi wa Kristo wa huduma njoo kwa Yesu.
On this day, we have been warned to us Christians to come to Jesus' ministry.
Siku za hatari zinakuja.
The very tough days are coming.
Tusiwe wasikilizaji peke yake, tunashindwa kutenda.
Let's not just be a listeners, but we are not doers.
Na kutokutenda ndio inafanya hizi alama zote zinakuwa ndani ya maisha yetu.
And for us, for not being a doer, that's why we find all these signs in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Juu mara nyingi
Because so many times,
unaweza kujua mgawanyiko wa nchi kupitia alama yake ni mpaka.
you find the separation of countries to the borders.
Unaweza jua mgawanyiko ya parcele mbili ni kupitia maborne ya parcele.
You might find the separation between two blocks into the signs.
Hata hapa unaweza kuita mtoto,
Even here you can call a child,
utamtambua mtoto ule kama ni mtoto wa fulani kupitia alama.
and you'll know that child is belong to somebody based on the sign.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema sisi wa Kristo ni sherti watutambue kwa alama ya Ukristo.
the name of Jesus. That's what the word of God is saying. To us Christians, we must be known to the sign of Christianity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Nyingi zetu alama ya Ukristo ndani yetu haziko.
The sign of Christianity among us does not exist.
Wengi tunapopatikana barabarani huko
Many of us outside on the road,
ni kigumu sana kutambua nani Mkristo na nani asiye Mkristo.
it's very rare to know who is a true Christian and who's not.
Ndio maana nilichagua maandiko ya Timotheo hii
And that's why I picked the book of Timothy
iwe picha kwako na kwangu
to be a true picture to you and I,
kujitambua kama wapi ndio nasimama.
to know where you stand.
Kama wewe uko msikilizaji ama mtendaji wa neno ambao tunahubiriwa siku yote.
Whether if you're a listener or if you are the doer of the word that we have been preached every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Biblia inatuomba tuzingatie ukweli.
The Bible tells us to hold on to the truth.
Unapozingatia ukweli, ukweli inapotembea ndani mwako kama damu,
When you're holding on to the truth, and when the truth works inside of you as like blood,
ninafikiri ya kwamba wewe utakuwa tofauti na yule ambao mtu wa nje,
I believe that you'll be different than those who are in the streets, those in the street.
ule wa barabara. Kila siku tunasema kila Mkristo ni mhubiri barabarani anayepita.
Every day we say it. Every Christian is a preacher up there in the street.
Kila Mkristo ni mhubiri kazini ambao anatumika.
Every Christian is a preacher even to their workplace.
Kama vile kutambua matunda ya mtoto wa Mkristo ni rahisi.
Just as to know the fruit of a child of a Christian is easy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Ukweli itakapotutawala sisi wazazi
When the truth is in us as the parents, and even our children will follow.
na watoto wetu itawapungia pia. Siakataa kama kuna wale watoto ambao wanaponyokaka,
I'm not saying that they are not those kids who will disobey, but we should try.
lakini tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Nafikiri siku za mbele zilipita niliwahi kufundisha kuhusu alama ilikuwa ndani ya kitabu ya Wagalatia 6:17,
I believe in past days I preached about the book of Galatians.
ambao ni yule ambao ninampenda sana Paulo,
And that's the same person that I love very much, Paul.
alishuhudia kusema yeye anabeba picha ya Yesu Kristo.
And he testifies saying he's carrying the picture of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Praise the name of Jesus.
Na mimi na wewe ambao tunaitwa Wakristo,
amen.
And you and I who are called to be Christian, we must ask ourselves, do I really carry the picture of Jesus?
jiulize, ninabeba picha ya Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Kanisa zetu za leo ama Wakristo wa leo tunajaa na umimi.
Our church nowadays, or Christian nowadays, We are full of I.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Unapojaa na umimi,
When you are full of pride,
tayari unaenda kinyume na neno la Mungu.
you have gone outside of the word of God.
Amri kubwa ambayo Mungu alisema umpende jirani yako kama unayejipenda mwe.
The biggest commandment God gave us, He said to love your neighbor just as you love yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Wakati unajipendelea unampenda ule kweli?
When do you love yourself? Do you love your neighbor?
Jibu ni kwako pekee.
The answer is from you yourself.
Kama uko na tabia unafanyaka ile, ndugu yangu,
If you have a tendency to do it, my beloved, God is asking the biggest command
Mungu anakudai. Amri kubwa, unipende kama vile unajipenda mwenyewe.
to love me just as you love yourself.
Acha kujipendelea.
You're not supposed to love yourself.
Ni moja ya alama ambao kanisa ya wakati ya Tito, ya Timotheo ilikuwa nayo.
It's one of the signs of the church that the Titus had, Timothy.
Na ndio maana Paulo alimwambia angalisho.
And that's why Paul told them, be aware.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Wengi wetu tunajaa tamaa ya fedha.
Many of us, we are full of lust of money.
Tulikuwa nyumbani kweli,
When we were back home, truly, we did not have anything.
hatukukuwa na chochote. Lakini hapa Mungu ananiamsha mimi na wewe kwenda kazini.
But here, God has wakened me and you to go to work.
Wewe mwenyewe shahidi.
And yourself as a witness.
Kila siku unapokuja unatia ngapi kukitunga hata sadaka hapa?
Every day when you come, how much do you put in the offering bucket?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hakuna kingine kinakuzuia.
There's nothing else holding you.
Tamaa ya fedha.
It's just the lust of money.
Tunapata pesa.
We receive money.
Inaweza kuwa haitoshelea, lakini ndugu yangu nakutangazia, hakuna siku utatosheka na fedha yoyote ambayo unatumikia.
It might not be enough, but my beloved, I'm telling you, there is not a single day you'll be satisfied with the money that you receive.
Unapohitaji $100, mtu akikupatia, kesho unahitaji 200.
When you need $100, if somebody gave it to you, tomorrow you're going to need 200.
Unapopata 200 unahitaji 500.
When you receive 200, the next day you're going to need 500.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Roho yako shahidi, nasema kweli ama bongo?
Your heart is a witness. Am I lying or not?
Wewe mwenyewe unajua.
Yourself, you know it.
Angalisho, tamaa ya pesa itakupeleka motoni.
Be aware, the love of money will take you to the fire.
Wewe ni Mkristo,
You are a Christian.
ni sharti tuvale picha ya Yesu Kristo.
You must apply the picture of Jesus Christ.
Ukweli kwe maishani mwetu.
The truth must be in our life.
Wengi wetu tunajaa na visababu sababu ambao siku ya mwisho havitatusaidia.
Many of us, we are full of excuses that the last day will not help us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Miongoni ya Wakristo ndio kiburi inajaa, ile ambayo tunaita kiburi ya uzima.
Among of Christians, there is a full of pride.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Wewe mwenyewe unajitambua.
Yourself, you know it.
Mara ngapi hata mzazi wako anakulia?
How many times even your parents will cry.
Mara ngapi
How many times?
wengine wanakulia kiburi?
Some people are saying about pride.
Biblia inasema anayemiliki kiburi ni nani?
The Bible said, the person who holding on the pride is who?
Baba wa kiburi ni nani?
The father of pride is who?
Amen. Ujue kama wewe unayo, hauko mtoto wa Yesu Kristo, baba yako namjua.
Satan. Therefore, if you do have, you are not the children of Christ.
Baba yako namjua.
You know your father.
Jiandae ndugu yangu.
You must prepare, my beloved.
Usikuwe unajidanganya, unajidistraire.
Don't be deceived
Unajiita Mkristo ya kujiita.
by calling yourself a Christian of just calling.
Ijapokuwa baba yako uko nyuma ya nyumba.
But your father is behind the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Angalia tuna Wakristo ngapi vinywa vyao vinajaa na matukano chungu nzima.
Look how many Christians we know and their mouth are full of very bad word.
Unapotoka hapo nazunguruka unamkuta kwenye anatukana, ukikuya nyuma ya mgongo yake,
And when you live here and then you go and when you see where they are cursing, if you come behind their back,
ukikuya nyuma ya mgongo yake, akipata bahati ya kugeuka hivi anashindoka kama achimbe udongo azame.
when you come behind their back, if they get a chance to turn around, they will be shocked.
Na yule ni moja waimbaji kanisani.
And that is among one of the singer in church.
Yule ni moja wa shemasi.
That is among one of the ushers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Angalisho na hizo tabia zitakupeleka mahali.
Be aware with those signs will take you.
Hizi zote haziko zako.
All these are not yours.
Yesu anatuomba tuvae picha ya Yesu Kristo.
Jesus asking us to apply the picture of Jesus.
Tulipata neema ya kuokolewa, kuanza maisha ya tunangoja uzima wa milele.
We have received a grace to be saved, to live the life, and we are waiting for the eternal life.
Biblia inatuambia tuzingatie ukweli.
And the Bible tells us to hold on the truth.
Utakapozingatia ukweli, yale mambo moja moja itaanza kutoka maishani mwako.
And when you hold on the truth, all other word will start moving out of your life.
Acha kujilanda wewe peke unajidanganya.
You need to stop deceiving yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama mzee hapa
I am grateful for God about this young lady here,
ambao alitambua ya kwamba anapogonjwa hospital haionake magonjwa yake, lakini anajua mganga ya waganga pekee ana uwezo.
that she knew that when she's sick, the hospital is not going to find her symptoms. But she knew that the doctors of doctors,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
praise the name of Jesus.
Mama ubarikiwe na Mungu akupe maisha marefu.
Mama, be blessed and may God give you a long life.
Amen.
Wangapi katikati yetu wanakosa moyo wa kushukuru Mungu?
How many among us are not able to be thankful in front of God?
Unapoangalia ni mangapi Mungu anakutendeaka?
When you look, how many things God has done for you.
Ni ngapi Mungu anakutendeaka?
How many things God has done for you.
Lakini unakosa hata sekunde
But you don't even have a second to be thankful and grateful.
ya kumshukuru Mungu. Unaweza mshukuru Mungu hata na sadaka yako ni shukrani kubwa.
You can be even grateful even through your offering.
Sio sisi wote tutapata muda wa kupita na microphone hapa.
It's not all of us will find the courage with the microphone here.
Unapofanya alama mbingu inatiki.
But when you take a step, the heaven will make a mark.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Tunajaa na moyo wa kutokushukuru.
We are full, we have a heart of not being thankful.
Jina la Bwana Yesu ibarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Angalia hata siku ya leo watoto wanajaa na moyo wa kutokutii.
Look, even nowadays, children have a heart of not being obedient.
Hata sisi wakubwa.
Even us older folks.
Biblia inasema tutii wazazi, tutii viongozi,
The Bible said we must be obedient to our parents. We must be obedient to our leaders.
tutii wale ambao wanatuzidi. Bwana Yesu asifiwe.
We must be obedient to those who are ahead of us.
Amen, amen.
Lakini ni mara ngapi wewe unapotumiwa
But how many times when they ask you,
labda kugiza kule unapiga miguu saa watoto hivi.
maybe even in the dark, you just make noise with your feet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Leo tunafika ulimwengu ya upotovu kama hapa Ulaya.
Nowadays we are in the world where it's very,
Wanatuundia hata sheria ya kusema
they make even a law by saying
ulinzi wa mtoto unamnyanyasa.
that if you are disciplining your child, you abuse him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Ijapokuwa Biblia inasema ulishaona wapi mtu akiomba mkate utampatia jiwe?
But the Bible said, where have you seen if a child asks for bread, you give them a stone?
Wewe Mungu alikupa ule mtoto,
If God give you a child,
unahitaji kumuongoza akuwe mzima.
you must lead them so they can be well.
Lakini hawa wapotovu wanatia sheria ya kusema kulinda watoto.
But those who are lost, they make the law by saying, to take care of the child.
Leo inasukuma watoto wanaanza kuitia wazazi wao polisi.
Now the child can call the police to their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Haya yote ni distraction.
All these are just distractions.
Ulimwengu ya giza inaendelea kutusonga.
The world full of darkness is surrounding us.
Tufanye angalisho, muda inasonga.
We must be aware because the time is coming.
Hizi zote ni alama ya kukuonesha kama tunakaribia.
All these are the signs showing that we are approaching. We are approaching, my beloved.
Tunakaribia ndugu ya mpenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Tujikaze watoto wetu mkuwe tofauti na watoto wa
We must try our children to be different than those children in
ulimwengu.
the world.
Inaweza kuwa aibu sana mtoto wa ndani ya kanisa letu hapa
It will be shameful to see a child in the church
aitie mzazi yake polisi.
to call a cops for their parents.
Hakuna mzazi anaweza piga mtoto kwa kumuua.
There is no parent who will whip their child to kill him.
Biblia inatuambia
The Bible tell us
umpige mtoto fimbo kwa kuwa unamuepusha na nini?
you must discipline the child because you are preventing them from hell.
Na kuzimu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndio maana nikakuzibula usinitie polisi.
That's why when I whipped you, do not call the cops.
Joshua unanisikia?
Amen.
Nikakuzibula usinitie polisi.
Joshua, do you remember? When I whipped you, do not call the cops.
Amen.
Haya yote ni mitego shetani kwa napanga.
All these are just the way the devil is planting to go far away from the word of God.
Twende mbali na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Leo katikati ya watoto wa Mungu
And today, among children of God, we
tunaona wangapi wanajaa na moyo wa kutokusamehe.
see how many have the heart of not forgiving.
Unakuta wanapokorogana wawili,
You see, when two people just have a little disagreement,
mwingine anaweza enda kuomba mwenzake msamaha,
one might come and ask for forgiveness,
lakini inatoka kukinywa ya Mkristo.
but will come in the mouth of a Christian and he say, me, I, to forgive you?
Anakwambia mi kukusamehe mpaka kifo, mpaka kifo.
Never. Till death.
Unasahau kama neno la Mungu liko wazi.
You forget that the word of God is clear.
Inasema tuwasamehe kama wanayetufanya nini?
It says we must forgive them just as we have been forgiven.
Kama hausamehe yako na ngoja nini na wewe?
If you are not forgiven, how
Jifungie mwenyewe baba.
Exactly. You will lock yourself up.
Jifungie mwenyewe mama.
You will lock yourself up.
Siku inakuya.
The day is coming.
We tia moyo wako na kuwa jela kubania benjako.
Just put your heart to be a prison to not forgiving other folks.
Ngoya kwenye utaenda utaona.
Just wait, the day will come.
Mungu anakuambia leo angalisho.
God is telling you today to be aware.
Ile moyo mgumu
The heart that you got,
inataka ikupeleke mahali.
it's going to take you some places.
Ndakuonesha andiko ambayo inakukalifia wewe mzuri sana.
I'm going to show you a scripture that qualify you very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Vinywa vyetu vinajaa na uongo.
Our mouths are full of lies.
Uliza watu hapa.
Ask people here.
Ni wachache sana akwambie ukweli.
Very few people tell you the truth.
Tena Mkristo mzima.
And they are Christian truly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Yesu atusamee.
May Jesus forgive us.
Amen.
Neno la Mungu tunalishwa kwa wingi.
The word of God, we receive plenty, but it just enter here and come out.
Lakini inaingia hapa inatoka huko. Ambassador ilituimbia
Ambassadors Band sang here to be the doers.
tuwe watendaji, tutoke kwa hatua ya wasikilizaji.
We should move from a step of just being the listeners.
Kazi yetu kila siku inakuwa uongo. Hizi matelefoni, telefone zinatutesa ndugu yangu.
Our work every day just full of lies, especially our phones. Our cell phones are really,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
praise the name of Jesus.
Unaona hata kuna wengine wanakuwa anaweza kuwa iko kumaombi, simu inalia.
You see, some they might be even in the prayer and the phone will ring.
Anageuka kwa kadogo, inakuwa ndile, anamwambia Mungu ningoe kwanje.
And then they turn just aside. It's like they're telling God, just hold on for a minute.
Ningoe kwanje.
Wait for a minute.
Ndugu yangu,
My beloved, you are deceiving yourself.
unajidanganya mwenyewe. Siku inakuja.
The day is coming.
Tuko kusiku za hatari.
We are on the very terrible days.
Ni neema Mungu ananikumbusha mimi na anakukumbusha wewe.
It is a grace that God has reminded me and you.
Tuko kusiku za hatari.
We are on the very tough days.
Neno la Mungu ni ukweli maishani mwetu.
The word of God is truth in our life.
Unapojaa na neno ya Mungu,
When you are full of the word of God,
utaona vitu moja moja inaanza kutoka.
you see things one at a time just start leaving you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Neno ingine ambayo inaonekana sana kwetu,
Another word that we find very much to us, many children of God nowadays, our mouth does not have brakes.
wengi watu wa Mungu leo vinywa vyetu havina kujizuia. Unapokuta kahabari fulani pale,
When you find a little news there,
kuliko na wewe upiganie ndugu yako,
instead of you fighting for your loved one, you will put more gasoline on top.
unaongeza petroli yulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Tuzuie vinywa vyetu.
We must be keeping our mouth shut.
Haujue ule mwenye anakuletea neno
You don't know the person who's bring you the news.
alikuwa anatafuta yenyewe wewe unatosha tu.
They were looking maybe for something to come out of your mouth so they can take it.
Aibebe. Unampatisha Mungu wetu haya.
And you are ashamed for our God.
Shetani anafurahi.
And the devil is happy.
Tuzuize vinywa vyetu.
We must protect our mouth.
Amen.
Tujizuie.
We must protect ourselves.
Tuko wengi na vinywa, siwe kama tutaita hayo ni ya kama ni diarrhea ama nini, hatujui.
We are many with mouth. I don't know if we're going to call our mouth that it's, yeah, that word.
Juu ni wachache sana unakuta
Because it's very, very few that when the word just come out, they'll just go ahead and prrrr.
kaneno kanapotoka tu anaporomoza prrr.
Tusaidie Yesu.
Mungu anatukataza.
God is rebuking us.
Mungu anatukataza.
God is rebuking us.
Asante.
Hizi zote ni maalama za siku ya mwisho.
All these are just the sign of last
Amen.
Na ile siku ya mwisho ni siku mgumu.
days. And the last day is very tough day.
Siku inakuya.
The day will come.
Angalia, ulishaacha vitu mingi.
Look, you have already left so many things.
Ulisha sacrifice mingi kwa ajili ya hivi vidogo vidogo vikutie ukose mbingu, ndugu yangu.
You have already sacrificed so much. Because of these small things, can they really prevent you not to make to heaven?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Tujitahidi.
We must try it.
Wengi wetu leo,
Many of us nowadays, the Bible said,
Biblia inasema ukitendewa hata mema kidogo shukuru.
if they have done even a little good things to you, just be grateful.
Lakini tunajana wengi hawashukuru mema ambao wanatendewa.
But we have many who are not grateful for those little things that they are doing.
Ndugu anapotoka hata kwake anakuja kukuangalia ni mema.
When the beloved just come from their house to come visit you, it is a grace.
Wazungu wanasema time is money.
The white folk said, time is money, muda ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
pesa.
Nakamata muda wangu, mafuta ya gari yangu, nakuja kukuona.
I take my time, I put my gas in my vehicle, I come to see you.
Lakini baada ya hiyo utaanza kunisengenya, Na ule atasema alifanya nini?
But after that, You start going and gossip about me and say, what did he do?
Unasahau wema nilifanya, ulikuwa unagonjwa kwa mfano na kuya kukuona.
You forget the good deed that I do to come and visit you.
Ni mema ambayo ninatenda.
It is the goodness that I'm doing.
Lakini watu wengi wa leo wanakataa mema juu yanatarajia kile ambayo alikuwa anataka ufanye, kama ukifanya yale ambayo ulifanya pale haihesabiki kitu.
But many people nowadays, they refuse the goodness because they are expecting what they want you to do. If you did not do it, what you did at that time does not count.
Biblia inakwambia ole wako ndugu yangu,
The Bible said, be aware, beloved.
kubali mema ambao mwenzako anakufanyia.
Accept the goodness that your beloved
Amen,
Wakristo
is showing.
amen.
wenzangu, tujue kukubali mema,
My fellow Christians, let's know how to accept goodness.
kwa kuwa hata kitu kidogo,
Because even a small thing,
Biblia inatuambia kama unapokuwa mwaminifu kumadogo, ndio Mungu atakufanya mwaminifu kunini?
the Bible tells us that when we are faithful to little, God will make you even faithful to many.
Kumengi. Wengi leo wanakuwa hawataki.
Many of us do not want.
Wakristo tunajana udanganyifu ndani yetu, si Wakristo.
Christian, we are full of lies and deceiving in ourselves.
Wakristo wa leo wengi wadanganyifu.
Many Christians nowadays, they are full of lies.
Hizo zote ni maalama za siku ya mwisho
All those are the sign of last days
ambao Paulo anasema kwa kanisa yetu leo, angalisho zitatupoteza.
that Paul is speaking to our church today. Be aware.
Siku ya mwisho inakuja.
The last day is coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Angalia wewe mwenyewe, sisi wote tumetoka nyumbani huku, fasi ambao wanalimaka mashamba, sio vile?
Let's look, all of us, we came from back home. What people go ahead and do farming.
Ndio.
Baba anapolima shamba anakata miti inakauka, anakangula ile majani anakusanyisha, anafanyaka nao nini?
When a father is farming and chop the trees and they dry out and they separate, and what do they do?
Anaichoma moto, sio vile?
They burn it into a fire.
Ndio.
Baada ya kuchoma moto ile majani na ile miti utaiona tena?
And after burning to a fire, do you see the leaves and
Hapana.
Unaonaga nini?
the wood? The only thing we see
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi na wewe tujihadhari kuwa makapi.
is dust. Me and you, we must be aware from us being there.
Unapokuwa makapi,
When you become a dust,
mwisho ya makapi iko nini?
at the end of the dust, what has happened?
Choma.
Majifu.
The lash, the ashes.
Biblia inasema yule wote ambao anashindwa kuzingatia ukweli ni makapi.
The Bible said to whoever who does not holding on to the truth is ashes.
Na siku ya mwisho inapokuja,
And the last day when it's coming,
wewe utapotea, tutaona majivu peke yake.
you will be left and we're going to only find the ashes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Tutaenda angalia kitabu ya Malachi ama Malaki sura 4 mstari wa kwanza.
We are going to look into the book of Malachi.
Sura 4
Malachi 4th,
mstari wa kwanza.
verse 1. I'm going to read in English. For behold, the day comes, it burns as a furnace, and it all the pounds, and all who works weakness will be stopped, and the day that comes will burn them up. Say Yahweh, a host that it shall leave them neither root nor branch. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Malaki 4 sura ya kwanza kwa Kiswahili inasema siku kuu ya Bwana inakuja. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru la moto, na watu wote wenye kiburi
And all those people with pride,
nao wote watendao uovu
and all those who have done wrong,
watakuwa makapi.
they will be ashes.
Na siku ile inakuja
And on that day is coming,
itawateketeza,
they will be destroyed.
asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
Say the Lord, that he shall leave them neither root nor branch.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Wote hii aina ambayo ninatenda, ninasema hapa siku ya Mungu, siku ya Bwana inakuja, watatupwa katika tanuru la moto.
All this what I've done, it say here, the day of God is coming. They will be thrown in the lake of fire.
Hakuna chochote kitabaki,
There will not going to be anything left but just the ashes.
majifu pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ninaenda kuleta solution moja kuepukana na hii kuwa mavumbi peke yake. Kwenda usome kitabu ya Mezali 15 mstari wake wa 33.
I'm going to bring a solution.
Mezali 15 33.
Mezali 15:33 inasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa unamcha Bwana,
When you are full of the Lord, you will be full of wisdom.
utakuwa mwenye hekima. Na mwenye hekima kila siku aongozwa,
And the person with wisdom every day, they are lead.
ataepukana.
They will be avoiding.
Haya yote haitamtangulia.
All these things will not come to them.
Hekima ndiyo inatangulia unyenyekevu.
Because the wisdom come before the humbleness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Biblia inatuambia tumche Bwana.
The Bible tells us to love the Lord.
Mkristo mpenzi, tumche Bwana.
My fellow Christian, to love the Lord.
Unapompenda Bwana
When you love God,
utakuwa mwenye hekima.
you will be full of wisdom.
Na siku zote mwenye hekima
And every day, a person with wisdom,
huepukana na mambo za upumbavu.
they run away from nonsense.
Haya yote tunataka hapa ni ya upumbavu,
All these things we have mentioned here are just nonsense.
kwa kuwa tayari sisi ni watu tumevuka kambi ya pili.
Because we have already crossed the other side.
Tuko watu ambao tuko katika mchakato ama katika safari.
Every day we are on the journey.
Lakini shetani anajipenyeza tena,
But the devil just sliding
anakuja kutuletea mambo ambayo yatatuteketeza.
and is bringing things that will turn us down.
Ijapokuwa Yesu Kristo alikubali kujitoa msalabani
But Jesus accept and give himself to the cross so he can save you and I.
ili akuokoe wewe na mimi. Na ukaenda kitabu ya Mathayo 7:24 25 inasema
And when you go in the book of Matthew 7:24 and 25,
tujenge maisha yetu kwa Yesu Kristo
he said we must build our life to Jesus Christ.
ambao ni mwamba.
That is the rock.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Usijenge maisha yako kwa illusion.
Don't build your life into
Kila kitu itapita.
everything will pass.
Unapotegemea mzazi wako,
When you depend on your parents,
ikuche leo anaweza kukugeuka.
maybe by after today he might turn against you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hakuna mzazi ambaye anaweza kukubali leo ukifanya neno, wanasema baraka ya kufunga, waambie mzazi yako bo, tumwache mtoto yako wewe ingie ndani.
There's not a parent when he's going to give himself up when they come to arrest you to take your place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mtu atasema acha ende alipe makosa yake mwenyewe.
Everybody will say, now let him to go pay whatever he did.
Lakini kuna mtu mmoja ambao hata kaburini hata kuacha ni Yesu Kristo.
But there is one person even into the tomb will not leave you, is Jesus Christ.
Tuzingatie Yesu Kristo maishani mwetu.
We must hold on to Jesus in our life.
Hatuna kimbilio lingine.
We do not have any other hope.
Wowote ambao anakuzunguka maishani mwako,
Anybody who is surrounding you in your life, it can be your parent, it can be your wife.
anaweza kuwa mzazi wako, anaweza kuwa mke wako. Tambua kama kuna siku moja mtatengana.
Knows that there is a day you guys will be separated.
Anaweza kuwa bose wako, unaweza tumika hata miaka 50, lakini siku moja unaweza kuja kufungua, anakufukuza.
It might be your boss. You might work even for 50 years. But suddenly it might just fire you.
Ama kampuni inaomba,
Or maybe the company goes bankruptcy and you go other places.
unaenda mahali pengine. Lakini ni mtu mmoja tu ambao inyeshe isiponyesha, uwe mzima uwe mufu, atakuwa na wewe maishani mwako.
But there is only one person that even if it rains or do not rain, whether if you are healthy, whether if you are dead, they will be with you in your life.
Amen, amen.
Ni Yesu Kristo peke yake.
It's Jesus himself alone.
Amen, amen.
Zingatia maishani mwako ukweli ambao ni Yesu Kristo, ndio ujenge maisha yako kwake yeye, kwa kuwa yeye ni mwamba.
You must hold on in your life the truth that is Jesus Christ. That way you build your life into him, because he's the rock.
Hata upepo ije
Even if there is a wind, you will not fall.
hautaanguka. Hata zaruba ikuje ya aina gani,
Even if there's any particular tsunami,
hautapotea.
you will not be vanished.
Ninazoea kusema sana, yule ambaye anakuwa reference wa maisha yangu sana, ninapoangalia Ayubu, yale ambayo yalimtokea pasipo kutenda dhambi,
I'm usually saying this, that the person that is a reference of my life, when I look at Job, what he went through without committing a sin,
alipata matatizo ya aina yoyote,
he faces so many troubles, but he knew only one secret.
lakini alijua kitu siri moja tu, na ndio maana alimjibia hata mke wake,
And that's why he even answered to the wife, and he said, you foolish woman,
anaambia wewe mpumbafu, kwa nini unaweza tegemea, unaweza kungojea mazuri tu, hapana mabaya kwa Mungu?
why would you accept just the good and not the bad from God?
Kwa kuwa ndani mwake alijua hata iwe nini, hata kusekonde ya mwisho Mungu atanirejesha upya.
Because inside of him, he knew even if, even at the last second, God can turn around.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Lakini mimi na wewe ambao fedha inatuponyola,
But you and I, that the money,
tamaa ya anasa za dunia zinatubeba.
that the lust of the world has really corrupt us.
Tuko na Wakristo wengi,
We have so many Christians.
unakuta iko Mkristo
You find them, they're Christians.
anajiita Mkristo,
They call themselves Christians.
anapokutana na tatizo hata nyumbani mwake
When they face into the trouble, even into their homes, they start looking for solution by themselves.
anajitafutia solution yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Yesu anakwambia hakuna solution utapata kuinji, ni kwa Yesu tu.
Jesus is telling you, there is no solution you're going to find outside but to Jesus Christ.
Unaweza pambana. Kuna wale ambao wanapitia kipindi kigumu,
You might be facing, some people are going to tough time.
unakuta watoto wanamsumbua sana, labda unakuta mke anamsumbua sana,
And children are really drive them crazy. Or perhaps the wife is driving him crazy.
wala mume anamsumbua sana.
Or maybe the husband.
Mungu anakuambia leo, njooni kwa Yesu tu, yeye ndio anajua kunyorosha.
But God is telling you today, come to Jesus alone. He is the one who knows how to strengthen.
Tunaona wangapi walikuwa bamwizi maishani mwao, lakini leo wanahubiri neno la Bwana, wanahubiri Injili.
We know how many they used to be thieves in their lives. But today they are preaching the good news of God. They're preaching the gospel.
Tunaye mtu mmoja ambaye ananyoosha ni Yesu Kristo.
We have one person who can make straight, and that's Jesus Christ.
Amen.
Tuache kupoteza muda wetu juu kesho tutapatikana, tutajikuta tunakuwa makapi, na mwisho ya makapi ni kutupwa motoni tu.
We shall not waste our time, because tomorrow we're going to find ourselves as ashes. And after the ashes be to thrown on the lake of fire.
Bwana anakuomba, ananiomba mimi
God is calling you and I to holding on his word.
tuzingatie neno la Mungu. Hakuna kingine kitakusaidia siku ya mwisho.
There is nothing else will help you on the last day.
Siku ya mwisho inakuja ndugu yangu.
On the last day is coming, my beloved.
Neno la Mungu ijae maishani mwako, uliishi na ulitendee kazi,
The word of God must be full in your heart. To live and to do it, the word, and you'll see eternal life.
utaona uzima wa milele. Lakini unapobakia mu distraction,
But if you remain in distractions, you will be ashes.
wewe ni makapi. Mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia fanyeni angalisho, angalisho, siku za magumu zinakuja.
Apostle Paul tells Timothy, and he said, be aware, aware, the last days of trouble are coming.
Ebenezer alituimbia hapa, inatuambia muda imekaribia, si ndio vile?
Ebenezer sang here, and they said, the time is approaching.
Kitu moja ambayo itaniponya mimi na inakuponya wewe ni neno la Mungu ndani ya maisha yetu.
One thing that will rescue you and I is the word of God inside of us.
Tuishi ukweli wa Mungu, ukweli wa neno la Mungu.
We shall live the truth of God, the truth of the word of God.
Tusimamie neno la Mungu maishani mwetu.
We should stand with the word of God in our life.
Kweli tunaishi katika ulimwengu ambao mengi yanatuzunguka, lakini ninakukumbusha tu, unapojikuta unalemewa,
Truly, we live in the world that many surrounding us. But I'm reminding you, when you find yourself overwhelmed, call upon Jesus.
muite Yesu Kristo, atakufanya mshindi.
He will make you a winner.
Kweli sio rahisi kupenya kwa ulimwengu tuko ndani,
Truly, it's not easy to be rescued in this world,
lakini tunaye mshindaji ni Yesu Kristo.
but we have a champion who is Jesus Christ.
Sisi wenyewe tuko tunamwacha Yesu Kristo, tunampeleka mbali ya maisha yetu, na ndio maana unakuta mambo inakuwa mazito.
Ourselves, we are living Jesus Christ. We are taking him away from our life. And that's why sometimes you find yourself in a very tough time.
Na andiko yetu ya mwisho ya leo tutaenda kusoma kitabu ya Ufunuo sura 3 mstari wa 5.
And our last scripture, we're going to read in the book of Revelation, Revelation 3:5.
Ufunuo 3 na sura yake ya 5.
Revelation 3, verse 5.
Ufunuo 3 mstari wa 5 unasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hiyo yasema yeye mwenyewe Yesu Kristo, yeye atakayeshinda
Jesus himself spoke. He said, to whom will conquered
atavikwa mavazi nyeupe.
will be wear white robe.
Yeye mwenyewe atakushuhudia mbele ya Baba yake
Himself will testify in front of his Father and in front of the angel.
na mbele ya malaika za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Ndio maana mchana wa leo ninakusii ndugu yangu, neno la Mungu linakusii wewe, linanisii mimi.
That's why this afternoon I am asking you, my beloved, the word of God is asking you and I, To fight for the victory.
Tupiganie ushindi. Tujikaze, tutafute ushindi.
To try our best to get victory.
Tutoke mu distraction ya ulimwengu hii.
Come out of destruction of this world.
Niliwahi kushuhudia siku moja hapa nikasema,
I did testify here past days, I said,
maisha ya yule ambaye anatoka kuupagani anaenda kuukristo
the life of the individual coming from pagan into Christianity,
inakuwaka na miba sana
he has a lot of thorn,
kuzidi kwenye ulikuwa.
even more than where you come from.
Unajua lengo?
Do you know why?
Shetani iko anapigania afeni akurudishe kwenye ulikuwa.
Because the devil is fighting to take you back to where you used to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Lakini mimi na wewe tuna bahati tayari kwa kuwa Mungu ananipenda, Mungu anakupenda.
But you and I, we have a chance because God love I and you.
Tupiganie.
We must fight.
Na hakuna namna nyingine unaweza kuweza pasipo kumwalika Yesu Kristo maishani mwako.
And there's no other way you can win outside of welcoming Jesus Christ.
Mwalike Yesu Kristo. Oh, ita nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie.
Call the power of Holy Spirit to help you.
Peke yako hautaweza.
By yourself you are not able.
Na ukashindwa, lomba msaada.
And if you fail, ask for help.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Usikubali kurudi nyuma.
Don't accept to go back.
Usikubali kurudi nyuma ndugu yangu.
Do not accept to go back, my beloved.
Kwa kuwa siku zinakaribia.
Because the day are approaching.
Hakuna anayejua saa na dakika.
There is no one knows the time or a day.
Lakini alama ambayo tunaziona inatuonesha kama tuko katika siku za mwisho.
But the signs that we see, they are showing that we are on the very last days.
Alama ambayo tunaishi leo inatuonesha tuko katika siku za mwisho.
The sign that we are living nowadays is showing that we are on the very last day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Tumuombe Mungu atusaidie sana.
We must pray to God to help us.
Kweli ninajua sio rahisi, lakini kwa msaada wake tutashinda.
Truly, I know it's not easy. But by the help of Him, we will conquer it.
Na unapokuwa mshindi,
And when you become a victorious, Jesus proclaimed that you will be wear white robes.
Yesu anashuhudia ya kwamba utavikwa mavazi nyeupe. Tayari utakuwa umeepuka kuwa makapi na uzima wa milele inakungoja.
You will come out of being ashes, and the eternal life will be waiting for you.
Lakini utakapobakia huko, sehemu yako wapi?
But when you remain back here, your place will be,
Unangoja kuwa mavumbi peke yake.
you'll be waiting to just be the dust.
Biblia ilituambia kama wakati moto itapita hakuna chochote kitabaki.
And the Bible says when the fire will come, nothing will be remaining.
Ile akaunti unajivunia haitabaki.
The accounts that you are bragging about, it will not be there.
Ile nyumba unajivunia haitabaki.
The house that you are bragging will not be there.
Ile gari unajivunia haitabaki.
The car that you are bragging will not be there.
Sasa usikubali juu ya nyumba ukose mbingu.
Therefore, do not accept because of the house to miss the heaven.
Usikubali juu ya Biblia inasema kama ni mkono wa kuume ndio inataka kuzibia ukate,
The Bible says if it's your right hand that will prevent you, cut it
yani tu uingie mbinguni.
so you can make to heaven.
Siri ni moja, zingatia ukweli wa Mungu.
The secret one. Remain in the word of God, in the truth, and Jesus to be in your life, and the full of word of God, and you'll be victorious.
Yesu Kristo akuwe maishani mwako na neno la Mungu kwa wingi, tutakuwa washindi. Bwana atubariki.
May God be blessed.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.